Kutoka 255, miongoni mwa story ambazo zina trend kwa sasa ni kuhusiana na msanii Rayvanny kutokea Next Level Music. Ameweza kuachia video yake ya Forever, miongoni mwa video bora zaidi. Shout out to Elias Mzava kwa sababu chupa kimekuwa ni kikali, quality imeonekana, utofauti umekuwa ni mkubwa sana kama alivyotuambia Rayvanny kwamba atashuti ngoma ambayo itakuwa ni ya tofauti, na kweli kama umebahatika kupata nafasi ya kuangalia video hiyo, basi utofauti unauona ni mkubwa sana. Shout out sana kwa Elias Mzava kwa kumsogeza mzazi mwenza wake Rayvanny, namzungumzia Fahyvanny kama video vixen. Maajabu yamekuwa ni mengi sana na ndio kitu ambacho kimetengeneza attention kubwa sana kwa mashabiki wa Rayvanny. Maajabu ya kuishia hapo tu, maajabu yameenda mpaka kutoka kwa producer mdogo sana ambaye anakuja kwa speed ya 4G, anaitwa MlamuOnTheBeat kutokea kwa Pluto Republic, Zombie S2KIZ, namzungumzia huyu ndio producer ambaye ametengeneza video hiyo ya Forever. Tumepiga naye story kupitia Kasi Media. Mimi naitwa Carnival, alikuwa na haya ya kutuambia.
Hiyo kwanza ningependa kujitambulisha, naitwa Mlamuonthebeat all the way from Pluto Republic, Republican Kid. Issue ilikuwa hivi, Next Level na Pluto Republic ni family. Kwa kwangu haikuwa kuna ugumu sana kufanya naye. Kuna siku nilienda Next Level, nilifika Next Level pale akawa amekuja Chui, akanikuta nafanya fanya beats. Sasa alikuwa yupo floor ya chini, akasikia beat kwa mbali, akasikia beat kwa mbali, akawa amekuja studio akaniambia kitu hiyo beat kama ina kitu hivi, yaani kama ni program ya vocal. Yeah, tukarekodi pale, tulivyorekodi ngoma tukaanza kurekodi siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo ngoma tukapeleka kwa Liza kwenda kumix, Liza akamix. Of course wimbo haukuchukua muda mrefu sana ukawa umetoka. Yeah.
Yeah, ukiachana na Rayvanny, Vanny Boy, kuna msanii yoyote mkubwa mwingine ambaye umewahi kufanya naye kazi?
Ya, kazi zipo nyingi nimefanya na wakubwa na siku ya muda kusema huu mwaka utakuwa na vitu vikubwa sana, nimefanya kazi na wasanii wakubwa, kwa hiyo ni surprise, vitu vingine vinakuja.
Okay, Mlamu, kwenye biography yako umeandika pale Bushman kwamba umekuwa ukiitumia sana hii hashtag katika picha au video ambazo unakuwa unaposti. Hii ina maana gani?
Bushman of course nisema kwamba unajua nilipokuja huko Dar es Salaam for the first time watu walikuwa wanapenda kuniita, actually S2kizzy alikuwa anapenda kuniambia, wewe ndo Bushman, mbona kama vile umetokea kama huko ni Bush huko. Nikamwambia huko sio Bush, huko ni mjini pia. Akaniambia utakuwa Bushman. Kwa hiyo ile jina alinipa S2kizzy.
Kwa hiyo ilikuwaje mpaka wewe ukaanza kufanya kazi na S2kizzy?
Actually mi S2kizzy aliniona kwenye Pluto Academy. Kuna kipindi S2kizzy alitoa offer za wasanii kwenda kurekodi pale bure na maproducers kwenda kuonyesha uwezo.
Yes.
Pia nilikuwa miongoni mwa producers waliokuwa pale. Umeona.
Yeah.
Baada ya kufanya vitu vikubwa nini, akaona uwezo wangu ni mkubwa, nipige kinanda sana nini vitu vingi, basi akawa amenichukua pale. Umeona. Na ile jina alinipa hicho kipindi cha ofa ndo akawa amenipa.
Yeah. Okay, of course sasa hivi kumekuwa na maproducer wengi sana Bongo ambao pia wanafanya vizuri sana, ambapo sitopata muda mwingi wa kuwataja. Katika EP ya Rayvanny ambayo inaitwa Flower umetengeneza chupa kimeenda kama hicho. Ni utofauti gani ambao tutegemee kitu gani kutoka kwako tena? Ni kwamba kuna project nyingine ambazo zitakuja ni kubwa kutoka kwa wasanii tutegemee?
Yeah, yani project kama nilivyokuambia ni surprise. Nilifanya kazi na wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa almost kama wasanii watano hivi wakubwa. Kwa hiyo soon zitaanza kutoka. Zingine zitashutiwa video. Yeah.
Okay, shukran sana MlamuOnTheBeat, umetisha sana ndugu yangu.